Naipongeza sana Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutoa elimu ya uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania. Ni jambo jema, Watanzania wengi sasa hivi wameanza kuelewa, kwa sababu wengi walikuwa wanapotosha juu ya uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sasa Watanzania wameshaanza kuelewa uwekezaji unaoendelea katika nchi yetu. Pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya kwa ajili ya kuleta wawekezaji katika nchi yetu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unazidi kuinuka na kuimarika, kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafanya shughuli zake kwa amani na utulivu. Wako baadhi ya watu ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Ninaomba vyombo vya dola, vyombo vya usalama ambavyo vinahusika katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi na wanafanya shughuli zake kwa usalama, kuhakikisha kwamba washughulike na watu hao ili kuhakikisha kwamba wasituvuruge, wasituvunjie amani ya nchi yetu. Kila Mtanzania ana haki ya kufanya shughuli zake kwa amani na utulivu na kwenda eneo moja au lingine kufanya shughuli zake kwa amani na utulivu. Kwa hiyo ninaomba kila mtu mwenye kuinuka na kuleta chokochoko za kutaka kuvuruga amani ya nchi yetu, ninaomba vyombo vya usalama vya nchi yetu vishughulike na mtu huyo haraka kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu, utulivu ya nchi yetu unaendelea kuwa imara na kuhakikisha kwamba kila Mtanzania na familia yake na biashara zake na shughuli zake anafanya shughuli zake akiwa na amani na utulivu. Na nampongeza Mheshimiwa Rais, anafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaendelea kuwepo katika nchi yetu wakifanya uwekezaji wa hali ya juu ili uchumi wa nchi yetu uweze kuimarika na kuinuka. Na pia ninawaonya baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapotosha watu kuhakikisha kwamba wawekezaji au uwekezaji haufanyiki katika nchi yetu. Waache mara moja. Kwani kila Mtanzania sasa ameanza kuelewa uwekezaji na umuhimu wa uwekezaji katika nchi yetu. Ninaipongeza sana serikali na naiomba sana serikali iendelee kutoa elimu kwa kila Mtanzania ili aelewe maana ya uwekezaji. Maana wengi walikuwa hawajui, walikuwa wanapotoshwa, lakini wengi wameendelea kuelewa. Naomba sana baadhi ya watu ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu, vyombo vya usalama vishughulike na watu hao haraka sana kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kudumu na tunaendelea kukaa na amani, tunaendelea kufanya shughuli zetu kwa amani na utulivu. Kuna baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakimkashifu Mheshimiwa Rais kupitia mitandao, kupitia maeneo mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanatoa kauli ambazo sio nzuri. Mimi naomba waache mara moja kumkashifu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba nchi yetu, uchumi wa nchi yetu unakuwa na unaimarika. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais ni mama wa familia, kama alivyo mama yako, alivyo mzazi wako. Kama vile unavyotoa kauli ambazo hazistahili kwa Mheshimiwa Rais, nina maana kwamba huwezi kuzitoa kwa mzazi wako wewe aliyeko nyumbani au aliyepo mahali kokote. Mimi ninawashauri, mheshimuni Mheshimiwa Rais, maana ni mzazi kama mzazi mwingine yoyote ambaye ana familia. Kauli nzuri, kauli mbaya zinazotolewa katika mitandao za kumkashifu Mheshimiwa Rais si nzuri, si nzuri, na ninaomba vyombo vya usalama vishughulike na watu hao ambao wanatoa kauli ambazo hazistahili kupitia vyombo vya habari, mitandao na kadhalika kumkashifu Mheshimiwa Rais. Naomba Tanzania tumheshimu Mheshimiwa Rais. Mungu ametupa rais mzuri, anafanya kazi nzuri. Sasa hamumuelewi, lakini mtamuelewa tu baadaye. Anafanya kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.